Hivi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambaye haulai alhizbiyun yatasattaruna tahta kanafihi wa dhillihi, hal huwa ma'ahu am la? Hawa mahizbi ambao wanajisitiri na kujificha chini ya kivuli chake, Sheikh yuko pamoja na wao kuhusu kadhia hii ambayo sisi tuna ikhtalifiana nayo. Na mimi natarajia kwamba Daktari Islam atanisikiliza kwa makini sana katika nukta hii, kwa sababu katika maneno ambayo alikuwa akiyazungumza na kujitapa nayo wakati akimtetea Barahiani, akazungumza lugha ya munadhara pale kwamba tuweke mezani, tuweke munakasha, tulete hiwar, tulete munakasha. Nataka tuanze hiwari yetu mimi na wewe hapa kwanza. Kama ya mbali pia ipo, ukitaka ya karibu niambie nikufuate wapi, lakini naanza kuzungumza ujue kwamba hoja yangu ya msingi mimi ni hii. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen baada ya kutembelewa na Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali na Sheikh kutoa muhadhara pale Unaiza katika markazi ya Sheikh bin Uthaymeen, Sheikh mwisho akasema maneno haya. Ibn Uthaymeen anasema, innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktori Rabi' bin Hadi al-Madkhali أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Maneno haya yapo katika kaseti inaitwa Ithaful Kiram, kwenye YouTube pia yako. Pia maneno haya yanapatikana kwenye kitabu chaitwa Athanaul Badi', risala kidogo hivi, ukurasa wa 21. Tutasema mbona wanukuu sauti? Esi amezungumza, amenukuliwa kama vile yeye ambavyo wakati alipoulizwa swali katika muhadhara wake akajibu kwa sauti ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sio njia ya kimakosa, si njia mbaya, maadamu maneno yako wazi na hayajachezewa, maneno ya mtu yamethibiti, na maneno haya yalitangaa kwa sauti na kimaandishi katika uhai wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na hakuna aliyepinga, si yeye wala wanafunzi wake. Watu wote wanathibitisha kwamba ni maneno yake. Sasa haya maneno yamezungumzwa kwa Kiarabu, mimi nina tafsiri kwa Kiswahili. Kwa wale wasiojua Kiarabu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hakika sisi tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi Al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu ili wajue watu ambao hawayajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah amuwafikishe, atuwafikishe sisi na yeye pia kuwa yuko katika upande wa salafia, yuko katika upande wa salafia. Shikeni maneno hayo eh? Alafu akaika atfu bayani pale, njia ya salafi, njia ya salafi. Sikusudii kwamba salafia ni hizbu, yani chama au kikundi hivi kilichokuwa dhidi ya Waislamu. Sikusudii salafia kwamba ni hizbu, yani kikundi kilichokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia, njia ya salaf katika manhaji yake. Mwisho kunukuu. Maneno yako wazi kabisa, hatuyaache hayo, yawekeni akiba, wekeni pembeni. Daktari yashike hayo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala pia aliulizwa Aliulizwa swali kwa njia ya simu na baadhi ya ikhwa kutoka Uholanzi, Holland. Wakamuelezea shekhe kwamba huko Uholanzi kuna baadhi ya watu wanamtahadharisha Sheikh Rabi, wanamtaja vibaya, wanamsema vibaya Sheikh Rabi na kuwataka watu wawe mbali naye na hivi, kama anavyofanya Salimu Ibrahim huku kwetu na watu wake. Sheikh akapigiwa simu, na hili pia liko katika YouTube. Siku hizo kila kitu wakiweka huko, mambo yote yako huko, dunia yote imejaa huko, mambo yamekuwa sahihi. Sheikh rahimahullahu ta'ala akajibu akasema, ra'ayna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. نيرجع tena fatwa hii namna ilivyokaa. رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم، والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. Sheikh anasema kwenye shariti inaitwa Kashfu Lithan an Akhta'i Ahmad Salam, lakini pia yako katika kitabu Athanau al-Badi' ukurasa wa 23. Sheikh anasema sisi tunaona kwamba hili ni kosa, yani hivyo wanavyofanya hawa watu ni kosa hili, tena ni kosa kubwa. Sheikh Rabi ni katika ulama wa sunna na ni katika watu wa kheri, itikadi yake iko salama na manhaji yake imenyooka. Unaelewa watu? Na manhaji yake imenyooka. Lakini alipoanza, sikiliza tatizo liko wapi. Nataka hili tatizo mlitie katika akili zenu. Kwa nini hawa wanamsema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na kumsingizia hayo wanamsingizia? Kwa nini wanawasema wale ambao wanamkubali Sheikh Rabi' na kumtetea? Anasema lakini alipoanza kuwasema vibaya baadhi ya viongozi wa watu waliokuja nyuma, ndipo wao walipoanza kumtia kasoro hizi. Kosa kubwa kwa wao alilofanya Sheikh Rabi ni pale alipoanza kuandika vitabu vya kumbainisha Sayyid Qutb. Makosa aliyotoa katika vitabu vyake kama Fi Dhilali al-Quran, Limadha A'damuni na vinginevyo, Al-Adalatu al-Ijtimaiya. Sheikh akaandika vitabu. Nadhani vijana wengi wanaojinasibisha na dawa salafia wanavyo vitabu hivyo. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala amefanya kazi kubwa na alifanya ujasiri mkubwa mno. Kwa wakati kama ule ilikuwa si rahisi kumsema Sayyid Qutb na kumtia makosa, kwa sababu ule uikhwani na usururi umeingia katika vyuo vikuu, baadhi ya madakatira, baadhi ya walimu na walinganiaji wote wamebeba fikra ya Sayyid Qutb. Wakuu wa taasisi za misaada ndani ya Saudi Arabia na nje. Kwa hiyo ukimsema ina maana kwamba unatangaza vita na watu wengi wasio na idadi. Wapo ambao wako katika nchi za Kiislamu na wako ambao wako Ulaya huko wamejikita, wao wako katika kumtetea Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na wengineo katika viongozi wa al-Ikhwan al-Muslimin pamoja na viongozi wa Kisururia ambao ni mrengo uliopasuka kutoka kwenye tarika ya al-Qutbiyya, kama tunavyoeleza katika muhadhara wetu Tulivyokuwa tukimbainisha Barahiani pale Masjid al-Imam Ibn Baz Mti Mkavu. Tatizo lilianzia hapa, ndipo pale Sheikh Rabi' akatafutiwa majina mengi na kila anayemtetea akanasibishwa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu amewatia ila na amewakosoa baadhi ya viongozi na rumuzi za watu wa bid'a, na wao hawataki watu wao waguswe. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani ananisikiliza sasa hivi, asikize kwa makini. Usije ukashangaa ukamwona Salim Abdurrahim Barahiani anamsema vibaya Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Usishangae hili, usije ukashangaa. Usishangae kuona mende atokea chooni, ndiko nakoishi. Sawa, maneno makali wanastahiki. Kwa hiyo hapa tumzungumzia Sheikh Rabii nukta hii, mawqif na msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen al-faqih al-allama al-mufassir. Anamtazama vipi Sheikh Rabii bin Hadi bin Umair al-Madkhali? Anamtazama vipi? Huu ndio mtazamo wake, kwa manhaji yake ni manhaji yake imenyooka, na yeye katika salafia hakusudii salafia hizbu. Tuko pamoja? Sasa kama hili mmelielewa, nataka twende kwenye nukta nyingine ya pili ambayo nitapenda niizungumzie. Nishaizungumzia, lakini watu husahau wakaponyokwa saa nyingine na vitu vikawatoka, ikawa hawawezi kuunganisha mambo. Kitu chenyewe ni kuwa huyu Salim Abdurrahim Barahiani anaona kuwa Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali pamoja na Sheikh Muhammad Amani al-Jami hawa wameanzisha pote kundi ambalo sasa wao wanatunasibishia nalo sasa. Katika ukurasa wa 9 wa kijitabu chake hiki, kijarida hiki, ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 10 pia anasema hivi: katika kitabu hiki tutabainisha historia ya kuanza pote hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu, kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Al-Jamia fil Mizan Dr. Mishari Said Al-Matrafi. Atafanyaje? Barahiani anasema atafanyaje? Katika kitabu hiki atabainisha historia ya kuanza pote hili. Dr. Islam naye katika majibu yake alipoulizwa kwanza akasema kuna historia haya mambo. Nitasoma maneno yake, itafika wakati nitayasoma maneno yake, mtayasikia. Yaani maneno yake yanafanana na maneno ya Barahiani, lakini yeye hakueleza hiyo historia. Sawa? Lakini nimemsikiliza na nikayaandika yale aliyokuwa akiyazungumza neno kwa neno, kama kawaida yangu ninavyofanya. Sitaki kupoteza hizo nukta zake, wala sijakasema nimemzulia mahali. Sasa anasema atabainisha hilo pote, sio? Alafu katika ukurasa huo wa 9 alizungumza akasema hivi Barahiani, kwani kundi hili lipo. Kwa amethibitisha kuwepo kwa hilo kundi na limepewa majina mengi, mfano Aljamia. Akisema Aljamia ni kwamba ni nisba ya Sheikh Muhammad Amani bin Ali Aljami ad-Doktor rahimahullahu ta'ala. Almadakhila kwa maana ni nisba ya nani? Ya Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali. Ghulatu at-tabdi'i wat-tajrih, yani watu waliovuka mipaka katika kuingiza watu kwenye bid'a na kuwajeruhi. Alafu kuna jina jingine Hizbu Salafi na kadhalika, Hizbu Salafi na kadhalika. Kwa hiyo chagua unaloona wewe.
Chagua unaloona wewe linakufaa, kwani hakuna mvutano katika majina maadamu kundi lenyewe lipo. Sawa, Hizbu Salaf. Lakini kama mnakumbuka katika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akimzungumzia Sheikh Rabi akasema yeye katika janibu salafia hakusudii salafia hizbun qaimun, sio, hakusudii hivyo. Lakini Barayani yeye anasema huyu ni katika waanzilishi wa hilo kundi linaloitwa Madakhila Jamia Hizbu Salaf, ambayo haya ni majina yake. Tuko pamoja? Pia akazungumzia kuhusu uanzilishi wake. Sasa hii pia ni katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa 11 anasema bila ya kuona haya kiumbe huyu, pote hili linaongozwa na Sheikh Muhammad Amani al-Jami, likaachana na pande zote mbili za mzozo, likaanzisha fikra mkorogo. Fikra mkorogo. Hapa alikuwa anazungumzia kwamba watu walikhtalifiana, wanawazuoni walikhtalifiana kuhusiana na suala la kuwaingiza, kukubaliwa kuwaleta wanajeshi wa nchi za kikafiri kuja katika nchi ya Saudi Arabia ili kupigana na Iraq dhidi ya Saddam Hussein na uvamizi wake katika nchi ya Kuwait. Kuna mashekhe waliruhusu ambao ni Hay'atu Kibarul Ulama, alafu kuna mashekhe wengine walikataa. Historia nilieleza ni kina nani waliokataa na kwa nini walifanya hivyo. Sasa anasema hawa kina Muhammad Amani al-Jami hawa wakaachana na pande zote mbili hizi, wakawa hawako huku upande wa Hay'at Kibarul Ulama wala hawako upande wa hawa wengine ambao wanapinga. Hay'a inakubali, hawa wanapinga. Sasa wao wakaachana na pande zote mbili hizi, sawa. Wakaanzisha fikra mkorogo. Likasimama, anaendelea, likasimama kidete kwenye kauli ya kufaa kuingia majeshi ya kigeni, na wakapambana kwa kuwa na msimamo wa uadui kwa yule anayeharamisha kuingia kwa majeshi hayo na kupinga serikali kwa kuruhusu kuingiza wageni, na wakaanza kuwasanifu kwa majina mapya mabaya. Sawa. Katika ukurasa wa 21 hiki kijarida hiki kina mambo mengi, kidude kidogo hivi, lakini kina maneno ya kinyaa kabisa, fedhuli kabisa. Asema hivi, na hili ni kuthibitisha kuwa mashehe wetu wengi wa ahli sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda. Hilo pote la kina Rabil Madkhali na mwenzake Amani al-Jami, Muhammad Amani al-Jami, ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Mwisho wa kunukuu. Ukimwambia huyu ajinasibisha na usalafi kwa uongo, maana yake salafi au sio salafi? Sio salafi. Si Muhammad Amani al-Jami wala Rabi al-Madkhali ambaye ni salafi. Hawa wote jinasibisha na usalafi kwa uongo. Ukurasa wa 21 wa kitabu hiki, kirejea pengine anacho mkononi hapo, afu angalia na miwani yake, angalia hivi kweli au kanizulia. Umeandika mwenyewe wanachuoni, asema wanachuoni waliothibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida. Ni nani katika wanachuoni waliotangulia kuthibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida na kuashiria jina hilo? Katika maudhui hii tutajibu swali hilo hapo juu kwa kuegemeza na ushahidi wa tunavyoyanukuu kutoka kwa kila anayetajwa. Na hili ni kuthibitisha kwamba mashehe wetu wengi wa Ahli Sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya, ni jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Tap kati ya nukta pale, afa akaendelea na maneno mengine. Sijui kama Dr. Islam anayajua haya kwa mwenzake kaandika kitabu hiki.
Kwamba huku kuna watu tayari washatolewa, wanawachuoni hawa washatolewa katika huo usalafia, wanajinasibisha katika usalafi kwa uongo. Tumefahamu eh? Katika ukurasa wa 48 katika mazungumzo yake akasema kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, amewatoa katika njia. Kwa hiyo kwa muhtasari, kwa hizi nukuu nilizozileta, Salim Abdurrahim Barahiani kupitia kijarida chake, kijarida chake cha udaku ndio hivyo cha udaku, ameleta haya muhtasari wa maneno yake. Kuna pote linaloitwa Jamia, linaloitwa Madakhila, Salafia Jadida, Hizbu Salafi. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad. Huu ni mukhtasari ambao nimeutoa kwenye maneno yake. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi'u al-Madkhali. Pia katika maelezo mengine ambayo sikuyasoma hapa, anathibitisha kwamba pote hili limeanzishwa baada ya vita vya Ghuba. Pia hukumu ya pote hili, je, liko sawa? Wako katika mzunguko wa sunna? Wako katika njia ya wema waliotangulia? Kwa hukumu aliyoitoa Salim Abdurrahim Barahiani, mudiru wa taasisi ya Ansari, anasema pote hilo limepinda na linajinasibisha na usalafi kwa uongo. Kundi hilo na pote hilo limeiacha njia sahihi ya wema waliotangulia. Pia akadai kwamba mashekhe wa ahli sunna, mashekhe wengi wa ahli sunna wa zama hizi wametambua uwepo wa pote hili na kwamba hili ni jadida, na pia walilipiga radi kwa maneno haya aliyosema. Anasema katika ukurasa wa 48, kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, na wanawachuoni hao waliligutukia kundi hili siku nyingi mara baada ya kuzuka kwake, na wakawa imara kwa kulifanyia raddi na kulidhihirisha kutokana na fitna kubwa walioileta wale wote waliojinasibisha na kundi hili, na kusababisha faraka kubwa baina ya watu wa sunna, na kuvunja na kuangusha heshima za watu na kuirudisha nyuma dawa ya sunna. Yani wakina Sheikh Rabi, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami wamefanya kazi fujo kubwa, wakavunja heshima za watu, wakairudisha dawa ya sunna nyuma huko. Yote haya yazungumza Barahiani, alafu anasema wanawachuoni wamesema. Kadhabun ashir. Allahu musta'an. Haya, sasa mimi nataka kumuuliza huyu daktari, baada ya kuwa tumemthibitishia kwamba hali iko namna hiyo. Tumemsikia Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen anasema nini kuhusiana na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Tumemsikia bila shaka. Ama kuhusu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, nimeshasoma fatwa ya Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, na nitasoma fatwa nyingine insha Allah kwa ajili ya kulitilia nguvu jambo hili, kuonyesha kwamba hawa ni wanawachuoni wa Ahli Sunna, wameipigania hii dawa salafia kwa nguvu kubwa sana. Umri wao umeumaliza katika jambo hili. Leo anakuja mtu asiyejielewa, asiyejitambua, asiyejua sunna, asiyejua salafia ni nini, anakuja kuwatukana na kuwatoa katika mstari, alafu aona kwamba yeye adhulumiwa, akibainishwa aona kwamba adhulumiwa, alafu wapatikana watu kama hawa kina Daktari Islam na mfano wao, wanakuja wanamtetea tena, wachukua fatawa za wanawachuoni wale wale ambao wanatuthibitishia kwamba hawa ni watu wako sawa sawa, hawa ni wanawachuoni, ni watu wa kheri, wamesimama katika njia sawa sawa, wako katika usalafia wa kweli. Wachukua maneno ya wanawachuoni hawa hawa wakina Ibn Uthaymeen na wengineo, wanayapindisha ili wawatoe hao. Utawatoa vipi? Hapa katika fatwa niliyoisoma, iwe ni maswali yaliyoulizwa kutoka Uholanzi au baada ya muhadhara aliyotoa Sheikh Rabi kule Unaiza, anamtaja Sheikh Rabi moja kwa moja, ndugu yetu Dr. Sheikh Rabi. Hizo fatwa zenu hizo hazimtaji Sheikh Rabi, mwahisi tu, mwadhani tu. In tattabi'una illa adh-dhann wama tahwa al-anfus.
Hamna ushahidi, mwajisemea tu. Kwa nini mwazungumza kwa dhanna? Kwa nini daktari wazungumza kwa dhanna? Ndio ilmu hiyo? Tena katika a'radhi za ulama, ala tadri anna luhuma alulama masmuma wa 'adatu Allah fi hatki muntaqisihim ma'luma, ala tadri dhalik? Hivi hujui kwamba nyama za wanawachuoni zenye sumu? Ala takhsha Allah, ala tattaqi rabbak? Wamtetea mtu tu ambaye hakusaidii chochote katika dini yako wala katika dunia yako. Sasa ni upi mtazamo wa wanawachuoni wa ahli sunna wa zama hizi juu ya wanawachuoni hao, na ni upi msimamo wao juu au dhidi ya wenye kuwatukana wanawachuoni hawa? Hii ni nukta nyingine, nataka tuhame hapo tuje katika nukta na msimamo na maelezo yanayohusu kauli za wanawachuoni zinazozungumzia juu ya kuwatukana hawa wanawachuoni tuliowataja, Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Mimi nitafanya hiki, niliwachukua wanawachuoni watano ambao sisi tunawakubali na wao wanawakubali. Nilimchukua Sheikh al-Islam fi hadha al-asr, الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى, kamweka hapo tumsikilize asemaje kuhusu hawa. الشيخ محمد ناصر الدين الألباني، الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين. Hawa watano, watatu washafariki, wawili bado wako hai. Sheikh Ibn Baz shafariki, Albani shafariki, Ibn Uthaymeen shafariki, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lakini Sheikh Al-Fawzani yuko hai na Sheikh Al-Abbadi yuko hai. Sheikh Al-Allama Ibn Baz anasema hivi: huma min ahli sunna wa ma'rufani ladayya bil 20 Sha'ban min hadha al-'am rahimahullah. Akaendelea asema wausi bilistifadati min kutubihima nas'alullah an yuwaffiqa al-jami'a lima yurdihi wa an yaghfira lilfaqid الشيخ محمد أمان الجامي محمد أمان، وأن يوفق جميع المسلمين لما في رضاه وصلاح أمر عباده إنه هو السميع القريب. Haya ni maswali kutoka Sweden, aliulizwa Sheikh Ibn Baz akajibu. Anasema kwa hususi hawa watukufu wawili hawa, Fadilatu Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, wote hao ni katika ahli sunna, ni wenye kujulikana kwangu mimi. Mimi nawajua watu hao kuwa ni watu wenye elimu, wenye fadhila na itikadi iliyo njema, sio kama anavyosema Barahiani. Na anasema alishafariki Sheikh Doktor, amefariki Doktor Muhammad Amani al-Jami usiku wa Alhamisi unawafikiana na mwezi wa tarehe 27 Shaaban mwaka huu, anakusudia mwaka 1416 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1996. Ndio mwaka alifariki Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Baada yake pamepita miaka ndio akaja kufariki Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz hakujua kwamba huyu kaanzisha kundi, kajua Barahiani kwa sababu kamsikia Mishari al-Matrafi kwenye mtandao. Hamuoni kwa ni matatizo haya? Wakati huo Sheikh Ibn Baz yeye ndio rais wa Hay'at Kibari al-Ulama na ndio mufti al-am. Hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kusomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jambo halijapita wizara, kama wizara haijamshirikisha mufti, haiwezekani. Lakini Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mwalimu katika Masjidun Nabawi. Sasa mtu amepinda, anapote, kaanzisha pote liko kinyume na usalafi, liko kinyume, bado aachwa. Ina maana kwamba lau kama ingekuwa mufti ni Barahiani angemuondoa Muhammad Aman al-Jami, si ndio hivyo? Kwamba huyu kapinda kwa hoja zipi? Hana.
Hana hoja. Naelewa? Kwa hiyo amewazungumzia mashehe wote wawili ambao Barahiani kawataja kama waanzilishi wa kundi hili analoliita kadhiban wa zuran, kwamba ni salafia jadida, hizbu salafi, ghulatu tabdi'i wa tajrihi, sijui kadha wa kadha, kadhiban wa zuran, akitetewa na Dr. Islam. Islam umepatana nini wewe? Umekosa mtu wa kumtetea, mtetea Barahiani? Haya, mtetee sasa katika hili. Ibn Baz yeye anamuona Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwamba ni mtu safi kabisa, amesimama katika mstari wa sawasawa, na anawahusia vijana wapate faida kutoka kwenye vitabu vyake na elimu yake. Leo mnakuja kumzushia uongo ayuha alhizbiyun kwa maneno ya uongo na maneno ya kuungaunga. Sasa baada ya maneno ya Sheikh bin Baz, na jana niliyasoma, akasema kulluna wahabiyya jamia, yakumbukeni, yaunganisheni pia katika haya. Niliyasoma maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, lakini yeye aliwazungumza mashaikh wawili, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, ambaye pia Salim Abdurrahim Barahiani amemuingiza katika ni mwanawachuoni watatu katika lile kundi la waliozisha Salafia Jadida. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema al-hattu ala hadhaini ash-shaykhaini, kuwaporomosha hawa mashekhe wawili, jambo hili halipatikani isipokuwa imma mtu atakuwa mjinga na mjinga ataelimishwa. Sasa Barahiani tulijua ni mjinga, kile tunapomuelewesha haelewi, kwa sababu fatwa hizi tushamsomea, si leo tumeandika katika makala tangu mwaka 2007, 2008, 2000, tuandika tu, na hizi fatwa tumtajia na aziona, na hii leo jana kazisikiliza, na hii leo pia atakuwa asikiliza huko. Sasa wewe mjinga wa vipi unaosomeshwa usomesheke? Mdude la aina gani lisielewa hilo? Watoto wadogo wakuwa waelewa, wewe uelewe, wewe mtu wa vipi? Mnanielewa ninachokizungumza? Sheikh Al-Albani anasema mjinga ataeleweshwa kwamba kuna maneno haya, kuna hili. Haya, sisi tumemuelewesha, kaelewa? Haelewi. Au atakuwa ni mtu kufuata matamanio, mtu mpotevu. Sasa kwenye nukta hii pia nilikuwa nataka kuuliza swali hapa. Ina maana hawa wanawavioni katika misimamo yao wanaona kwamba mtu kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika mstari wa sawasawa ni jambo linalomuingiza mtu katika upotevu. Sawa? Ili nataka Daktari Islam alijue, asije akajinini tu pale, tutaka masala gani khilafia, masala gani akadia tumetofautiana, mpaka umwambie huyu mpotevu, mpaka huyu muite mpotevu. Masala gani ya kiitikadi akadia, lete hapa. Wakati wanawachuoni wanaelezea kuwa kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika njia ya sawasawa ni upotevu. Waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Hata alimamu at-Tahawi zamani alishazungumza kuwataja wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa kwa ubaya, na yote atakayewataja kwa ubaya huyo hayuko katika njia ya sunna. Sasa wewe wataka lipi? Au mpaka idhihiri shahiri dhahiri shahiri kabisa akufuru kwamba aseme kwamba siamini malaika, tuseme kwamba katoka katika njia? Kuna vitu vya kuwatoa watu katika njia. Kama hujui msingi wa alwala'u walbara'u utapata tabu sana katika jambo la dini. Ni msingi wa iman na ni msingi wa dini madhubuti sana, alwala'u walbara'u, wala'u ahli alkhair, huwapenda watu wa khairi katika Waislamu. Tena katika daraja ya kwanza kabisa ni alulama. Wataanza masahaba, maulama wa kisahaba na masahaba wote na tabi'in na atba'u tabi'in, maimamu, mpaka wanawavyuoni wa kila asri, kuwapenda na Waislamu wengine wa kawaida. Lazima uwe na wala nao, na lazima uwe na albara, uwe ujiweke mbali na uwachukie na makufari.
Wale ruusi al-kuffar lazima wachukie na wale wanaowafuatia katika kila zama, fi kulli asri wa misri, katika kila zama na kila mji. Sasa sijui mwaupeleka wapi msingi huu, na ndio maana wanawachuoni wao kwa kuwa wanalifahamu hili, mtu anayetaamad, anayekusudia kuwadhalilisha na kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunna, hawasiti wala hawasikii kigegezi wala kinyaa kumtoa katika njia. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema maneno yake, kuwatukana hawa mashekhe wawili, imma mjinga atakuwa mtu huyo au ni mtu wa hawa mpotevu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahdiyahu, amuongoze, au asipomongoka an yakhsima dhahrahu, au vunje mgongo wake. Unaona jambo dogo hili? Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Islam Barahiani haosheki kwa namna alivyojiarishia, hata kwa maji ya bahari. Huwezi kumtakasa, huwezi kumtakasa kwa nongo alionayo, kwa maneno maneno tu ya kiujanja ujanja.